Karibu katika mtiririko wa masomo yetu ya tenses katika masomo yetu ya Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Leo tunahitimisha hii simple future tense na itakuwa ndo tunahitimisha simple zote tatu tulizojifunza. Ina maana kuanzia lesson 16 tutaingia tense kipengele kingine ambacho ni continuous tenses, na tutaangalia continuous zote kuanzia continuous ya wakati uliopita, ya wakati uliopo na ya wakati ujao. Tutaziangalia katika masomo ya mbele. Sasa katika hii lesson 15 tunajifunza jinsi ya kujibu maswali. Kumbuka tumeshajifunza jinsi ya kuitambua simple future tense, jinsi ya kuunda sentensi, maneno gani yanafanya tutambue. Sasa tunataka tumejifunza pia jibu ya kuuliza maswali. Sasa tunataka jinsi ya kuyajibu. Kwa mfano umepewa swali, umeulizwa utaenda pale? Utaenda pale kwa Kiingereza ni will you go there? Will you go there? Sasa mtu akikuuliza utaenda pale, kuna majibu mawili au matatu. Unaweza ukasema sijui, I don't know. Lakini unaweza, kama utaenda utasema ndiyo nitaenda. Au unaweza ukasema bado ndiyo nitafanya hivyo. Sasa hayo majibu kwa Kiingereza tunayasemaje? Kwa hivyo ukiulizwa will you go there, kama unakubali kwamba utaenda unasema, kama ni mshikaji wako tu unamwambia I will. Will you go there? I will. Short and clear. Lakini kumbuka tulisema kama ni mtu ambaye amekuzidi katika itifaki, ambaye unampa heshima, huwezi tu kumwambia I will au I will not. Lazima uongeze ongeze maneno kwa sababu lugha ya Kiingereza ni lugha ni polite language. Yaani ni lugha ya ukarimu. Kwa hivyo mtu akiuliza will you go there, kama mshikaji tu unamwambia I will. Lakini kama ni mtu unamwambia yes I will. Yes I will. Au ukitaka kuongeza neno go ni sawa tu, unamwambia yes I will go. Sasa kadri unavyoweka maneno yanakuwa mengi, inaonyesha kama kwamba yani ndo heshima inavyokuwa. Lakini ukijibu ile mkato mkato kwa mtu ambaye unamheshimu katika lugha ya Kiingereza haileti ladha nzuri, inakuwa inapoteza ule ukarimu wake. Sasa swali hilo hilo lakini unataka kukanusha, mtu amekuuliza utaenda pale, will you go there? Unataka kusema hapana sitaenda. Unaweza tu kusema no na ikaishia hapo, au ukasema tu I won't. Na hili neno hatulisomi won't. Want ina a na inamaanisha kutaka kitu. Kwa hivyo ile kutaka haitwi want, inaitwa want. Lakini hii haisomwi want, inasomwa won't. Kwa hivyo ukisema I won't, won't ni kifupi cha will not. Unasema will you go there? Unasema no. Au will you go there? I won't. Sitaenda. Lakini sasa kama ni mtu ambaye una mheshimu, usiishie kumpa majibu ya mkato. Akikuuliza will you go there, mjibu no, I will not. Au unamwambia no, I will not go. Kwa hivyo usimpe majibu ya mkato mkato, lakini zote zina maana sawa. Tuangalie sentensi nyingine inauliza mtacheza, ambao kwa Kiingereza ni will you play? Will you play? Unataka kusema ndio tutacheza, unaweza kusema yes na ukaishia hapo. Lakini pia unaweza ukasema yes we will. Yes we will. Au yes you will. Na kama unataka bado kutumia lile neno play, unaweza ukasema yes you will play. Yes you will play. Na kama je unataka kukanusha, mtu amekuuliza mtacheza, unamwambia hapana hatutacheza, unaweza ukamwambia no, au ukasema no we will not, au no we won't. Lakini kama unataka kurefusha ili ionekane ni lugha ya ukarimu, unaongeza maneno play, unasema no you will not play. Sasa hivyo ndivyo jinsi ya kujibu maswali katika simple future tense. Kumbuka masomo haya na mengi zaidi yanapatikana kwa kina na undani katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Jinsi gani ukipate, tuma SMS au WhatsApp kwenye namba hiyo inayoonekana hapo chini, utaelekezwa iwe nje au ndani ya Afrika. Tukutane lesson 16 ambako tutakuwa tunajifunza, tunaingia kipengele cha pili katika zile nyakati zetu.
Kinachoitwa continuous tenses. Karibu sana.